Uzinzi ni lango linaloingiza mambo mabaya kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, kwa kila kitu ulicho nacho. Ukiwa kijana, ukiwa binti, mwanaume, mwanamke, epuka sana zinaa. Unalala na mwanamke aliye na mikosi, hivyo kuvua kwako nguo na kufanya uzinzi ndivyo ulivyovua heshima yako na kibali ulicho nacho. Kwa hiyo epuka sana zinaa, uzinzi, uasherati, maana ni chukizo mbele za Mungu. Neema ya Mungu inapokuwa iko juu yako wakati haujatenda dhambi, pale unapotenda dhambi tu na unapoingiza swala la zinaa kwenye moyo wako, hapo ndipo heshima na neema na kibali kinaondoka. Fikiria kipindi kabla haujazini au haujalala na mwanamke yeyote au na mwanaume yeyote, ulikuwa ukikaa ukawaza jambo ili liweze kutendeka juu ya maisha yako. Kwa kuwaza tu, bado haujaomba, Mungu anatenda mambo makubwa. Na ulikuwa ukiomba hata kama umekaa uko ni nyumbani, unaomba kidogo, Mungu anafanya sana. Lakini pindi ulipoanza kuzini na kufanya dhambi ya zinaa, hapo ndipo hata ule ujasiri na neema na nguvu haijawahi kutokea kama mwanzo, unabaki tu kujitia moyo. Nataka nikwambie, ukiwa mahali popote ulipo, fanya yote ufanyayo kwa ajili ya maisha yako, lakini epuka kitu kinaitwa tamaa na uzinzi na uasherati. Hata kama hauna pesa, hauna mali, epuka tamaa, epuka zinaa, epuka uasherati, na neema ya Mungu itakuwa kubwa sana, maana lango kubwa la kupotosha mafanikio ya mtu na kuondoa kibali ni lango la uzinzi. Maana unapolala na mwanamke mwenye mikosi au mwanaume mwenye mikosi, hilo lango la mikosi na laana za mababu zake na familia yake zote zinakufuata wewe. Ndiyo maana mtu unakuta unajikatia tamaa, unaona bila zinaa hauwezi kuishi. Sikiliza mwanadamu, bila zinaa inawezekana kuishi. Ndiyo maana Mungu akusaidie wewe ambaye uko kwenye changamoto, Mungu akutoe kwenye hiyo changamoto, na wewe ambaye hujaingia, Mungu akupatie mume mwema na akupatie mke mwema, ili uweze kuiona neema juu ya maisha yako. Maana hata ukiangalia Yohana ile 8:32, Biblia inasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo ndugu yangu, ufahamu ukweli huu kwamba zinaa ni lango la kuingiza mabaya. Zinaa ni lango la kuingiza nuksi na mikosi kwenye huduma, kwenye maisha yako na familia yako. Hivyo epuka zinaa, epuka uasherati, na neema ya Mungu itakuwa kubwa sana. Maana unapofanya zinaa, hata kile kibali, ujasiri unaondoka, kwa sababu unakuta wewe ni mwimbaji lakini bado umejawa na zinaa. Wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni askofu, umejaa zinaa. Hivyo pale unapokuwa unawahubiria wengine na wewe huishi kile unachokisema, ni sawa na kupiga gitaa kwa mbuzi ukitegemea kwamba atacheza na atakuelewa. Sikiliza, hii ni saa ya Mungu kuleta matengenezo ndani ya kanisa. Ukiona wewe ni mtumishi bado unaendelea kuwa na zinaa na unaendekeza roho ya zinaa, Huku ukifikiri bila zinaa siwezi kuishi, Mungu asingekuleta duniani. Alikuleta duniani kwa lengo la kufanya kazi yake na sio kuja kusema bila zinaa huwezi kuishi. Wewe acha mchezo, acha mchezo. Huu ni wakati wa Mungu kujifunua juu ya kanisa lake. Kwa hiyo epuka zinaa, epuka mambo ya kishirikina na epuka vitu vibaya juu ya maisha yako, maana Mungu hapendezwi na vitu vibaya. Hii ni saa ya Mungu kujulikana yeye kama alivyo. Ukipuuzia ni shauri yako, ila narudia kwa kukuambia, epuka zinaa, ni lango la kuingizia mabaya. Haijalishi wewe una cheo gani, haijalishi wewe ni mkubwa kiasi gani, ila kama uko kwenye lango la zinaa, epuka zinaa. Hiyo ni nuksi inayoingia kupitia lango la zinaa, na kibali kitapotea na utakufa vibaya. Rudi kwa Mungu, rudi kama mwanzo. Kuishi maisha bila zinaa inawezekana, na Mungu akupatie neema.